Na leo nataka tujifunze kuhusiana na jinsi ya kuyeyusha kitambi kwa kutumia maji. Najua ni mambo ya ajabu sana ambayo unaweza ukawa unaona kama hayawezekani, lakini tafiti mbili ambazo zimefanyika katika sehemu mbili tofauti ambazo zimeonyesha kwamba maji yanaweza yakayeyusha kitambi. Japo inaweza ikachukua muda kidogo, lakini kiuhalisia yanaweza yakafanya hiyo kazi. Katika hizi tafiti ambazo zimefanyika, zote zilifanyika katika wakati tofauti kama nilivyosema, lakini zote zilifanyika kwa namna moja ambayo ilikuwa inafanana, kwamba watu ambao walikuwa wana kitambi, ambao walikuwa na uzito mkubwa kupita kiasi, walionekana kupungua uzito kwa kiwango ambacho kinaridhisha kwa kunywa maji kwa namna ifuatayo. Kila kabla ya mulo, dakika 30 kabla ya chakula cha asubuhi, dakika 30 kabla ya chakula cha mchana, dakika 30 kabla ya chakula cha jioni. Walikuwa wanakunywa maji kwanza kabla ya kula hivyo vyakula. Kwa hivyo ni swala ambalo ni la kawaida ambalo huwa tunashauriana kila siku kwamba muda mzuri wa kunywa maji ni ule nusu saa kabla ya kula, na usinywe maji yale wakati unakula au muda mfupi sana baada ya kuwa umekula. Ni swala ambalo ni la kiafya, lakini kwa watu hawa ambao wana uzito mkubwa au watu ambao wana kitambi imeonyesha kuwasaidia sana, na hivyo wakaita huu ni utafiti ambao kwamba unaweza ukayeyusha kitambi kwa kutumia maji. Unaweza ukajiuliza maji kiasi gani ambayo unatakiwa utumie. Kwa kawaida tu mtu mzima ambaye hafanyi kazi ngumu za juani, angalau akipata lita 2 kwa siku itakuwa iko vizuri. Kwa hiyo kwa mfano mtu kama huyu akanywa nusu lita ya maji nusu saa kabla ya chakula cha asubuhi, au akanywa pia nusu lita ya maji nusu saa kabla ya chakula cha mchana, na nusu lita ya maji nusu saa kabla ya chakula cha jioni. Na hapa katikati akatafuta akanywa nusu lita nyingine, unaweza kukuta tayari ameshakamilisha ile lita 2 ambayo tunaitaka. Lakini ukinywa zaidi inakuwa njema sana. Kwa hivyo unaweza ukajaribu wewe pia, hata kama huna kitambi. Ni swala ambalo tu ni la kiafya, litakusaidia siku moja. Unaweza ukafanya hivyo, kunywa maji muda fulani kabla ya muda wa chakula. Kwa sababu gani? Hii inasaidia kidogo angalau mfumo wa chakula unakuwa umejiandaa kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yake. Kwa sababu maji pia yana kazi kubwa sana katika kuchakata kile chakula ambacho umekula. Lakini pia maji yanasaidia mwili kuweza kuleta ile hali ya kuridhika. Kwa hiyo mtu anakuwa hali sana, tofauti na mtu ambaye hajanywa kabisa maji alafu ameenda kula, atakula zaidi, tofauti na yule ambaye amekunywa maji kidogo kabla ya kula kile chakula. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya kazi, unaweza ukajaribisha, lakini tunatamani sana kuona umejisikiaje au umefanikiwa kwa kiasi gani au unashindwa wapi katika sehemu ya comment hapo chini. Unaweza kuniandikia comment, nitakujibu. Wako Dr. Nature.